Wakati wako umewadia.
Amazing!
Congratulations to Davis.
Mwakilishi kutoka Tanzania Angela Kasharani maarufu kama Angel ameaga michuano mikubwa ya kuimba Afrika Mashariki ya Tusker Project Fame mwaka 2013 na kufanya idadi ya washiriki walioaga mashindano haya kutoka Tanzania kufikia watatu. Angela ameaga mashindano haya pamoja na Jennifer ambaye alikuwa ni mshiriki anayewakilisha nchi ya Kenya, ambapo waliingia katika kundi la hatari kutoka kwenye michuano hiyo wiki iliyopita. Habari hizi zimekuwa si nzuri sana kwa Tanzania ambayo sasa imebakiwa na tegemeo la pekee ambalo ni Hisia, mshiriki ambaye uwezo wake mkubwa wa kuimba unatoa mwanga wa matumaini kwa wafuatiliaji wa mashindano haya kwa Tanzania kupitia EATV Tinga Kali namba 1 kwa vijana. Kwa upande mwingine, kwa wiki hii washiriki Bayo kutoka Sudan, Sitenda kutoka Uganda, Patrick wa Rwanda na Nyambura kutoka Kenya wameingia katika kundi hatari kutoka katika mashindano hayo, ambapo wewe unaweza kumwokoa mshiriki unayemkubali kupitia utaratibu wa kupiga kura ambao umewekwa. Da, hisia, onyesha hisia zako ndugu yangu, chukua chukua ushindi huo. All the best my brother.
Kazini noma.
Kundi la muziki wa reggae ambalo linashikilia rekodi ya kushinda tuzo kadhaa, Warriors from the East, wamefanya tukio kubwa katika historia ya muziki wa kundi lao pamoja na muziki wa reggae Tanzania kwa ujumla kwa kuzindua albamu tatu kwa pamoja. Tukio hili limekuwa kama moja ya ishara kubwa za mafanikio ya kundi hili, ambapo mmoja wa wanamuziki kutoka katika kundi hili aitwaye Black Jesus aka Daddy amekuwa na haya ya kusema kuhusiana na tukio hili kubwa.
Black Jesus hapa kutoka Warriors from the East. Wengine wanafahamu kama Daddy. Tulifanya uzinduzi wa album tatu kwa wakati mmoja, ambapo kuna album ya reggae ambayo inaitwa Bongo Reggae na kuna dancehall album ambayo ilikuwa tumeita Chuga Mpaka Da, na kuna hip hop album ambayo imeitwa Kilio cha Mashujaa. Tumeamua kufanya hivyo. Warriors watu wanaitambua sana kuwa ni bendi ya mziki wa reggae, lakini tukaamua kufanya hivyo kwa vile kwenye bendi yenyewe tuna wasanii ambao wanafanya mziki tofauti, lakini sote tunafanya mziki wa reggae pia. Kwa hiyo tukaamua ni vizuri mashabiki wetu wapate different flavor but in the same consciousness ndani ya miziki yetu. Kwa hiyo ndio maana tukaamua wacha tuwape watu flavor, aina ya flavor tofauti ambazo pia watu wana relate nazo.
Mwigizaji nyota kutoka nchini Marekani Idris Elba ametua nchini Afrika Kusini kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa filamu inayohusiana na historia ya mwanaharakati wa nchi hiyo Mzee Nelson Mandela maarufu kama Tata Madiba, licha ya mwanasiasa huyo mkongwe kuwa katika hali mbaya ya kiafya siku moja kabla ya tukio hili kubwa. Filamu hii ya Mandela Long Walk to Freedom imeonyeshwa kwa mara ya kwanza jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini katika tukio ambalo lilipambwa pia kwa mahudhurio ya ndugu wa karibu kutoka katika familia ya Mzee Mandela. Filamu hii ambayo ilipata kupewa baraka zote na Mandela mwenyewe imeripotiwa kugharimu kiasi cha dola milioni 35, zaidi ya shilingi bilioni 56 za Kitanzania. Filamu hiyo tu zaidi ya bilioni 56. Hey, bajeti ya taifa hiyo.
The ideal of a free society. It is an ideal for which I am prepared to die.
The sentence will be life imprisonment.
Amandla!
You are on the island. You will die here.
It's Fuse, we walk over the haters. Now what you do, my Azonto, Azonto. Yes, it's your boy Fuse Odichi, and you're now watching E-Newz on EATV. Stay tuned and don't go nowhere.
Yani siku ya Jumatatu, hope your weekend was great. It's me Dominic Nyalifa kama kawaida katika Hala 5 yetu yechezea. Nyalifa every day rocking EastAfricaTV. Man, move, I'm passing by. Vroom. Kuna mrembo hapa anasema Hala 5, naitwa Besta Dietrich aka Future Model, natokea pande za Ukonga, Banana na Hai, Mama Pepsi na Baba Pepsi, bila kusahau rafiki zangu wa ukweli wa pale St John's University. Chezea Nyalifa utadeki bahari. Thank you my lovely girl. Kuna brother mwingine hapa kafanya mautundu katika picha. Huyu jamaa anasema hello Uncle Nyalifa, anaitwa Eddie Blee Elias pande za Kipawa Karakata na hapa Hala 5, wana wote wana watch E-Newz akiwemo bro Hamis Nuru, Emmanuel Mongi na Ali Nuru na wengine wote wasiache kuangalia E-Newz ndani ya Tinga namba 1 kwa vijana. Chezea Nyalifa utakula bila mboga.
Brother mwingine anasema vipi captain? Mimi nasema hey, I'm all right my brother. Anasema Nyalifa is me Shaban AK Waziri Zanzibar from Zanzibar, napenda kumpai rais wa TZ. Nampenda sana. Thank you, wasalimie sana Zenji. Ya hey. Washikaji hapo wametokeleza, wanasema hi kaka Nyalifa. Mimi nasema niko poa washikaji zangu, mpo juu. Anasema ni wanafunzi wa form 4 Rao Secondary School tokea Moshi Hala 5 cheza Nyalifa utadeki badi. Thank you very much. It's a lovely Monday jamani. So blue, make it sweet and crazy. I'll see you. Video Hala 5 yetu for today. It's me Dominic saying ciao.
Hala 5 unaongelea E-Newz na Dominic Nyalifa ndani ya Tinga namba 1 East Africa. Usiondoke katika video yako. E-Newz ndo mpango mzima. Hala.
E-Newz.